Silva Rodriguez wapatizia mtu ni kona, kwenda kuweka mpira ule, kuweka daruga lake lile, jaza ndani kule, gonga kichwa kile, mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Meriha Yasin, imepigwa kona ambao hajagusa mchezaji mmoja hata Mazembe. Bajo Siadi akipishana na mpira ule, ilipigwa kona ikaingia ndani, kogonga kichwa ule Manuele Wahabi, Geithi Wahabi akigonga kichwa. Hapa kuna mawili, pengine Wahabi kafunga mwenyewe au kaumalizia Yasin Meriha baada ya kichwa kile. Kwa marejeo ya picha ile ni Wahabi, kuwa Meriha ulikuwa tayari uko ndani na mpira. Teka cheza na Gacha, Gacha anamwacha Teka, Teka anaiweka dokoa tena mbele kidogo, bado Mohamed Ben Ali tumbukiza chini chini, nafasi ile, oho, inawekwa kwenye njia, goli la pili, goli la pili wanapata wenyeji Esperance. Wasema Bogwera anaipatia Esperance goli la pili, na mwenyeji akipata goli la pili na la kuongoza, na sasa aggregate ni 2-1. Ilikuwa ni Gache na Teka, Gache na Teka, akapewa Mohamed Ben Ali beki wa kulia, akaitumbukiza ndani tena kwa Gache, ikamkuta Yani Sase, akaiweka tule kwa Wasema Bagwera, akausukumizia kwenye nyavu. Mazembe ana kazi ya kupata goli. Uzuri wa Mazembe akisawazisha Sotu itakuwa 2-2. Kadi yake ya njano hiyo haina mjadala. Anaambiwa Zemanga umecheza foul. Chezea Yan Sase. Free kick elekezwa Mazembe. Yamekuwa hayo. Yani Sase alitoa assist maridadi sana ya goli la pili, ndo anapiga free kick ile. Kwa maana ukifunga goli la tatu na kumaliza game. Ingiza ndani kule. Oh, amepishana nao. Golikipa anapishana nao. Ngoma inakwenda moja kwa moja wavuni. Sasa shughuli ya Mazembe inakuwa nzito zaidi kuliko mwanzo. Free kick ya kwenda moja kwa moja ile imebatizwa kidogo tu, golikipa akapishana nayo. Sura zao zikionyesha dhahiri hata na wao kwamba wamekubali. Yani sasa alipiga ile, ndiyo imegongwa kichwa ile na beki wakati ule Mohamed Tugai. Goli la kwanza lilifungwa na beki wakati Yasin Meriha, na goli la tatu ili la kwanza lilifungwa na Yasin Meriha, na goli la tatu lafungwa na beki wakati tena Mohamed Tugai.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.